Na alikuwa vibaya kwa kiwango gani? Yaani ile mkimtazama kama
Alikuwa afya amesinyaa afya kabisa, amesinyaa hasa.
amesinyaa. Mm.
Alafu baadhi ya sehemu za mwili kama zimeweka mabaka, unaona, kula na kula, lakini sasa amekutana na watu wanaomwambia chakula.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sasa unajua kama huli
Chakula, mwili unakuwa wiki.
mwili unakuwa weak, na yeye akawa kama namna fulani amekata tamaa.
Mm. Mm.
Ameendelea na hali hiyo.
Anafundisha kanisa gani? Yaani ni mhubiri wa kanisa gani?
Ni kanisa la Kiluteri,
Ya Kilutheri.
kanisa la Kiluteri.
Mhm. Okay. Wewe uko naye vipi? Mko naye namna gani?
Ni nani, sisi ni washirika wake,
Ah, ni waumini wake.
ni waumini wake, washirika wake ndio
Waumini. Ah, okay. Kwa hiyo ni watu ambao mnamfahamu
kabisa, tunamfahamu.
afya yake ilivyo.
Ndio maana sasa sisi tulipopatwa hilo tuka nani, maana ilianza, mimi mke wangu ilianza,
Mm. Mm.
hatukuwa na shida.
Mm.
Nimeenda kibaruani.
Na huyu imemtafuna muda gani huyu mchungaji?
Mchungaji imekula muda mrefu, imekuwa na sukari ya muda mrefu, amehangaika, ameenda mahospitalini, amenani, anatumia dawa, na nilifika mahali akawa anatumia dawa.
Imekula muda mrefu. Mm. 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 Mm.
Kwanza mara ya kwanza napoenda hospitalini ile wanaitaga zero ile, yaani imezidi.
Mm. Mm. Imezidi kiwango mpaka haisomi.
Alafu yeye alikuwa hajielewi, kula tu manyama nini, hana habari, yani hana discipline, kuna nini tu.
Mm. Mm.
Baadaye alipoanza kuumwa
Mm.
yani ameshuka ghafla, ikaporomoka tu, afya yake ikaporomoka ghafla.
Mm. Mm.
Sasa amekaa amekaa, kuna naye akaambiwa na mtu hivyo hivyo, akamshuhudia tu mtu, bwana, kuna mtu anaitwa Dr.
Mm. Mm. Hivyo hivyo amtafute Msigwa.
Msigwa, huyu jamaa amesaidia wengi.
Mm. Mm. Mm.
Yuko wapi? Ndio akapata maelezo, akapatiwa dawa.
Mm. Mm.
Sasa sisi tuko karibu naye,
Ah, mko karibu naye.
hatukujua anachoendelea, tukajua tu ile nani ya mapito ya hospitali, wachungaji wana namna connection nyingi, tukafikiri ndio hiyo.
Mm. Mm.
Lakini baadaye sisi tulipopata shida, maana mke wangu alianguka kwanza, alianza kizunguzungu, akaanguka, hawezi hata kunani, hata kunyanyuka, yuko tu hapo chini.
Mm. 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 Mm.
Kwa akanipigia, akatambaa achukue simu anipigie, na nikamkuta yuko tu hapo amekaa kama njiwa ambaye amekosa sijui nini, amfanyaje, yuko tu hapo.
Mm. Mm. Mungu wangu.
Asi vipi?
Samahani kidogo nimsikie.
Ewa.
Halo, salama, nzuri. Mhm. Aha. Mm.
Kwa hiyo sasa tukamchukua haraka, tukampeleka hospitali, wakamlaza, kupima presha iko juu, sukari iko juu.
Mm. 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 Na sukari juu.
Sasa wakaanza presha ilishuka baada ya muda si mrefu.
Mm. Samahani tena kidogo. Halo. Mm. Ya, mchungaji nasema ndugu yako mchungaji alikuletea, sio? Wewe uko wapi? Dar es Salaam. Basi nipe muda kidogo, kuna mtu nazungumza naye. Mhm.
Kwa hiyo wakacontrol pressure, ikashuka ikawa normal kabisa, lakini nani, sukari ikagoma, na amelazwa siku 4, imegoma.
Mm. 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 Sukari. Mm. Mm.
Wakaanza kumpa daktari akamwambia ngoja tukupe kidogo vidonge hivi.
Mm. Mm.
Akapewa vile vidonge,
Mm.
baada ya siku 4 ikashuka ikafika 15.
Mm. Mm.
Hapo haikushuka tena mpaka leo.
Mpaka leo.
Mpaka leo hata alienda kupima juzi, iko pale pale.
Mm.
No, juzi imeongezeka imekuwa 20.
Uko 20. Sasa hapo ndo ukakumbukaje mchungaji?
Sasa Ndio nikakumbuka. Ehe. Kimaongezi tu ya kawaida, hivi mchungaji wewe uliponaje ile sukari? Sasa, mke wako anaumwa sukari. Ameanza lini? Nikamwambia ni ana muda kama mwezi sasa. Sukari haishuki. Na amepima mara 4, iko pale pale. Ehe. Sana sana inaongezeka, inaweza kafika 21 badala ya kuteremka. Siku imeteremka kati ya 15 na 17, nicheza hapo. Akasema sasa ngoja niwape mtu ambaye atawasaidia. Kweli basi ndio akatuambia kuna mtu anaitwa Dr. Msigwa. Msigwa. Sasa mimi nashangaa, Msigwa mbona watu wa kwetu? Basi ndio nikachukua hatua haraka nikatafuta jana.
Okay. Na imekuwa bahati unapiga na mimi niko Arusha.
Sasa uliposema Sakina, Sakina hapa Arusha. Ndio nikamwambia mama, mimi naacha shughuli zangu zote. Ilawa leo niende nikaonane na huyu bwana.
Okay.
Basi ndugu yangu nashukuru.
Nashukuru na mimi kuona mchungaji. Mimi watu waliokuja jana, sasa nimemwogopa Mungu sana. Mungu anatisha sana. Maana kuna watu wamekuja jana kunitembelea,
Ndio. Ndio.
walikuwa kila sana ni vijiko hivi. Yaani uwezo wa kula, kila mgonjwa anakula vijiko viwili.
Hata kula walikuwa imeshindikana.
Maana nimemsaidia kwa kutumia dawa na simu. Aliposikia niko hapa, figo zote zimekaa sawa, ametembea kwa miguu yake na alikuwa muda wote hata kuinuka alikuwa hawezi.
Ndio. Ndio shida ya sukari hiyo.
Kwa hiyo watu wengi Arusha si wananiombea sana. Nashukuru nimewasaidia sana. Na kitu nilichokiona, Waarusha wengi wanapeana taarifa.
Kabisa.
Hicho nimekiona note, watu wanapeana taarifa mwenyewe.
Hiyo ndio raha ya hapa. Hakai mtu na kitu mwenyewe. Akishakuona una shida inafanana na ya kwake, anakuambia, hilo mbona dogo tu.
Una shida, udogo muone Msigwa. Kwa hiyo nafarijika kuona watu wengi wameweza kupata tija. Basi nikushukuru, simu yangu unayo.
Ndio nina simu na nitakujulisha.
Wewe ukitokea lolote lile, simu kupatikana na kuwa kazi kwa sababu ya simu kuwa nyingi, lakini wewe usichoke, uendelee kunipigia mpaka utanipata tu.
Ndio. Nitakuwa na mimi nitakupa ushuhuda kinachoendelea.
Kila hatua nijulishe.
Ya.
Basi nikuruhusu bwana mzee ukapumzike zako.
Asante sana. Mimi naitwa Kidava bwana. Kidava.
Kidava.
Kidava sisi ni Wahehe wa Iringa.
Hawa he. Okay.